Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na huu ni mwendelezo wa taarifa kutokea mkoani Kigoma kumuhusu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ambaye yupo ziarani mkoani humo, ambapo Julai 17 mwaka huu amezindua kituo cha afya cha Nyaruyoba kilichopo kata ya Nyaruyoba wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma. Akizindua kituo hicho ambacho kinahudumia wakazi zaidi ya 19,000 wa eneo hilo na maeneo jirani, makamu wa rais Dr. Mpango aliweza kuzungumza na wananchi wa eneo hilo. Naitwa Mika Ndaba, anaripoti Ali Dreams TZA.
Na nirudie tena ndugu zangu, ninawapongeza kwanza kwa juhudi zenu wenyewe za kujiletea maendeleo. Jipongezeni, hongereni sana sana. Najua mama zetu wanatuzaa sisi, wanatuzalia watoto wazuri, lakini ni lazima wafanye hiyo kazi ya Mungu katika mazingira mazuri. Kina mama oye! Kina mama oye! Kwa hiyo sasa tuna imani mama zangu wa kata hii, walao nimefarijika kuona kituo hiki kizuri. Na kwa namna ya pekee napenda sana kuwashukuru wale ambao wametusaidia kwenye vifaa.